Na mkuu wa mkoa
Wazee wa kitambaa cheupe walipoamka tu wameanza fujo zao. Watoto wala chips hao. Walipoamka tu watu wameingia mzigoni. Mimi ndo walivyonimaliza watoto wala chips. Nyewe mnaita wala chips wala chips, lakini leo ndo performance yote ya jiji wamelitikisa wao. Ule mwamko wote wa Tanzania nzima.
Albabu hawajalala. Mkuu wa mkoa huyo Chalamila alienda, hujaona hiyo video? Mkuu wa mkoa alienda akawanunulia pombe I mean, yaani ukiangalia nyuma mkuu wa mkoa anaongea nyuma, unaona kabisa vijana wamelewa, anasema niko hapa kitambaa cheupe.
No.
Ukuiona hiyo clip asubuhi ya leo ilikuwa inatambaa.
Mimi ndo naita
Kwa
Hiyo nani
wale wazee wa kitambaa cheupe, kwani unafikiri wamenimaliza mimi kitambaa cheupe?
kuhusu Mwijaku kufuta nani posti za Samuya tunajua hiyo. Mwache afute tu, hata kama
wamemaliza
Wameingia na stimu zao.
amefuta tutamtembelea. Tutaenda kumsalimia tu.
Kitambaa cheupe bwana, kitambaa cheupe wakorofi.
Mwache afute.
Wazee wa kitambaa cheupe hawajalala. Walivyoona mji umetulia tu, wamejikuta wako wao peke, ala sasa ndo tuliolewa, basi tuanzeni hapa hapa. Kitambaa cheupe amenimaliza. Nimecheka kweli kweli, kasema
Priska huyo Wema hana chochote, Wema Gigy Money hana chochote ndugu yangu. Inawezekana wewe toka una pesa kumshinda huyo Wema. Hana chochote.
maisha yako yenyewe nawapiga hawa wapumbavu, haina hata
Hana chochote Priska. Inawezekana wewe ndio una pesa nzuri kuliko huyo Wema. Nikwambie sasa. Hana chochote, asikutishe. Pesa alikuwa nayo miaka hiyo kipindi si tuko wadogo, kaishika shika pesa, mwisho wa siku hamna alichokiwekeza.
yaani hana akili wala yani
Kaekeza makochi. Kaekeza makochi, ana makochi mazuri.
Hana chochote.
Akaekeza makochi na mbwa.
Kamaliza.
Na mbwa yule anomsagasaga, anomrambaramba yule.
Hao wenzetu.
anayemlambalamba.
Si ndo kaekeza hiyo jamani.
Ana makochi mazuri kamaliza.
Na mbwa wake yule kumrambaramba. Basi ana mwanamume wake mbwa yule, basi shughuli imekwisha.
Jamani, mwenye taarifa comment section ipo na kodoa macho kusoma message. Mwenye taarifa aliyokopo ground atujulishe huko mwenye taarifa. Huyo kunidali ni usijali, tutasikia tu, utamtembelea watu.
Hilo dume jike hilo, hilo dume jike hilo tena sasa mimi ningekuwa rais ningewavunja miguu, naambia ningewavunja vunja.
Amepitana na yeye. Usijali.
Hivi Watanzania walikuwa wanatuona sisi ni
Atatembelewa kunidali, mimi nawaambia, atatembelewa. Tusubirini tu tutasikia.
walikuwa wanafikiri sisi ni mazwazwa. Yaani nyie mnaweza tu mkakaa huko mnajisikia jinsi ya kuongea na Watanzania kweli.
Wengine alikuwa anatafuta kusikika. Queen Darleen kaona kafifia, sasa alikuwa anatafuta kusikika. Anaona tayari hayupo tena kwenye platform.
Akasikia kwa mke mwenzake hao wanaogombania bwana, sio sisi.
Wasafi tena hayupo. Kwa hiyo alikuwa anatafuta kusikika. Aonekane yeye yupo. Alikuwa anatafuta kutrend
Yaani nyie Watanzania mnajua tulidharaulika sana.
Zanzibar hatuja ni kama hatujapata habari ya Zanzibar kwa
Je, tulidharaulika sana.
sana sana sana.
kweli, hatujapata. Gigi mwenyewe hana chochote, hata sikutishe. Gigi mwenyewe hana chochote pale kapanga. Yeye mwambie kula kuku nini sio kuku gani hao kwa bonge kamaliza. Hana chochote.
Na pale kaekewa oda pale na nani pale, somo yangu pale Saidi Lugumi kamwekea oda pale, anamlipia pale kwa oda pale.
Kumbe ndiye anapata oda ofa hiyo. Alipi kwa pesa yake.
Kaekewa ofa pale, aende akale free pale.
Yaani ni maisha yake ndio hivyo kuungaunga. Wale
Pale
Na huyu Manara
tumesikia hiyo
anaishi kwa oda pale.
huyu naye huyu.
taarifa ya huyu alofuta na mimi amefuta posti zote za CCM. Tumesikia taarifa zake huyo chawa. Tutamtembelea. Huyo Gigi Wema Sepetu nyewe hata siwapeni pressure, hana lolote. Hawana lolote. Hawana viwanja, wameishia tu kupanga, wanapanga tu nyumba basi, hawana nyumba wala cha nini.
Kwanza huyo Gigi mbona watu washampitia, mbona mapema tu analia.
Nimesikia hivyo, ni kweli?
Kweli analia kalikoni kabisa, analia naenda polisi. Naenda polisi mimi nadai haki yangu.
Tunamsaka kwa huko polisi malaya huyo.
Ndio alichokuwa nakitaka aguswe,
Anaumwa.
Yaani
Eh.
alie aende pumbavu.
hawa sio kuachia hawa. Yaani hamna kumwachia mtu, hamna kuonea mtu huruma hawa mashetani hawa.
Sasa unafikiri kwa sasa hivi au polisi wenyewe mashaka aliokuwa hivyo vituo vyao vilivyokuwa watamhukumu vipi? Wataambia sisi wenyewe tumeunguzwa vituo vyetu hapa. Stahamili tu ndugu yangu.
Kwanza hao polisi vituoni wenyewe wapo?
Gigi na Wema hawana chochote wanachomiliki.
Na wanavaa uniform wanakimbia. Anaenda wapi Gigi? Atulie hapo abakwe.
Yaani leo
Haya, huyu anatupa taarifa ya Zanzibar. Zanzibar kwa takwimu za leo, Othman Masoud kashinda kwa 80%.
Tino, leo hata usingizi, yaani hata usingizi sisikii. Sijui kwa nini.
Tunasubiri watangaze.
Sio chama.
Othman Masoud huyo ni chama gani? ACT au?
No. Ndo ACT huyo baba alomrisi Maalim Seif ndo alomkabidhi kijiti huyo.
ACT huyo.
Sasa
Safi sana, tunashukuru wamepata haki yao.
nikwambieni vipi? Nikwambieni vipi? Nikwambieni vipi? Sasa hivi nakutamkeni hili hapa mlikuwa hamlijui sasa. Ile point walikuwa wanaitaka ACT Wazalendo, sasa hivi time ishafika kwamba wao watamtangaza au watarejea mtindo wao kuberua karatasi pale kumsainisha, ndo hapo mtaiona hiyo fujo ambayo ndio inotokea, kwa sababu wao walikuwa wanasema Tanganyika wakianza, sisi tunamaliza ile kipengele cha pale kila siku kusema tukae kwenye mazungumzo tuwape ushindi wao. Hii safari hii kufa hakuna, ndo point iko hivyo. Kwa hiyo sasa hivi hapa mkikisikia kumewaka tu, basi ujue tayari huko kushapinduliwa na kupeni siri iliyokuwepo hiyo. Msione ule uchaguzi watu walishiriki, walikuwa wao hawana reason ya kupapatuana, wakasema ngoja sisi kama kawaida tunaenda nao mpaka kwenye meza hawa. Kwenye meza kila siku tunawashinda hao. Hakuna mwaka ameshinda. Sasa ndio point yao kubwa kwamba huku tayari kushawaka. Sasa hivi wasikilizeni Zanzibari mtasikia. Maana sasa hivi kuna mchuano huko.
Kuhusu hiyo ndege
Tumtangaze nani? Tumtangaze nani? Ndio ugomvi uliokuwepo huko sasa hivi huko. Nikwambieni.
Kuna mtu ametoa taarifa kuhusu ndege.
Sasa mimi najua temu yote kuna waka.
Kuhusu huyu ametoa taarifa kuhusu ndege kugeuza kwenda nani, kwenda Egypt. Hiyo tumesikia. Ilitaka itue hapo Tanzania, imegeuza imerudi imeenda Egypt. Hiyo tumesikia.
Kwa kifupi, zote ndege za nje zimezuiliwa.
Okay, ndege zote jamani, ndege zote. Safi sana Zanzibar jamani, tumesikia nani Anko Sama, umesikia taarifa ya Zanzibar huko?
Huyo hapo anasema, huyo hapo
Huyo Othman Masoud anaongoza kwa 80%. Kwa hiyo huyo tayari kashapita huyo.
yule kila siku anakuaga mshindi. Kwani kule unadhania huwa wanashinda?
Huyu
Wamemkatisha tu marehemu Sefu maskini. Mimi naonaga vibaya kweli. Kashinda mara tano. Eh? Mara tano anashinda mpaka kafa mwenyewe. Wale watalaaniwa. Sefu walaani huko mbinguni. Haki ya Mungu tena. Tukashinda mara tano.
Kapteni Tesha anasema nani wamepiga moto airport. Mimi sijasikia hii jamani. Anatoa taarifa hapo kwenye comment section. Mimi hiyo sijasikia.
Jamani, hiyo ni habari mpya. Kuna mtu si aliandika Gongo la Mboto kumewaka, means kwamba airport watu wameenda mpaka airport.
Nimesikia lakini
Inawezekana, inawezekana, ndio maana wamezuia ndege kutua.
Na wameenda kwa sababu pia kuna support ya wanajeshi, wanajeshi pia wapo huko.
basi inawezekana. Ni nani Nitham?
Tena pale wako wengi.
Nitham, mbona mimi nimeshasema taarifa ya Zanzibar, kuna mtu ameshasema Zanzibar huko Othman anaongoza kwa 80%. Zanzibar mambo mazuri huko.
Akishinda huyo nakwambia hoyo.
Mambo mazuri huko je wenzetu.
Akishinda ule huku lazima uchaguzi na sisi tunaona.
Kashashinda huyo tayari 80% tayari huyo kashapita Othman. Kashapita.
Yani sama, yani mvutano wa kesho pale, kwa sababu Mgoma amesema ataitangaza kesho. Maana leo najua tume tafrani huko. Tafrani huko tume.
Bwana yule Osman mzuri.
Kwa hiyo sasa
Kwanza Osman ulimsikia siku ile naye alipinga utekaji hadharani hivi hivi kweupe.
Nani?
yule si kasimama kwenye law sana.
Anko Sama.
Yule mwanasheria eti yule.
Anko Sama.
Naam.
Huyu nani Kapteni Tesha inaonekana yupo nani huyu yupo Gongo la Mboto huyu anasema kwamba yani angekuwa na simu mbili angetuonyeshea matukio. Basi apande atuelezee tuta mdomoni. Tuma request tuelezee.
Tesha
Mwambie ni apande, mwambie ni aombe apande.
Kapteni Tesha, tuma request upande tuelezee tu hata mdomoni.
huyu
Maana sasa tunataka update.
Airport nasikia kuna waka moto.
anayesema huku hakuna uchaguzi
Kama hamna nafasi japo nimpishe hata mimi. Kama hamna nafasi hapa japo nimpishe
Nafasi
Nafasi
hata mimi.
ipo.
ipo, nafasi ipo.
Haya.
Sasa nataka habari up to date tu.
Ipo hiyo hapo juu.
Up to date sasa nataka nafasi hii hapo.
Ipo juu hapo kwa Anko Sama hapo juu. Captain Tesha, tuma request upande.
nani Miaya anasema hiyo ya airport sio kweli. Sasa sijui tumsikie Captain Tesha naye.
Captain Tesha, panda utupe taarifa kuhusu kwa airport huko kunaendeleaje jamani?
Lakini mpaka dakika hii naona basi tunashinda shinda tu.
Ah, Mungu atusaidie kwa kweli.
Kama na Zanzibar huko tumesharamba wapinzani. Mbona furaha tu.
Habari nzuri.
Sana sana sana. Yaani Zanzibar
Ila mimi nilikuwa tu na uhakika kwa sababu watu niliokuwa nawaona hapo upande wa nani ACT ni wengi sana. Nimeona wameposti ni wapo wengi sana.
nakwambia hivi, upinzani huwa huko Zanzibar tu, lakini huku bara hakuna upinzani ulikuwa, yaani upinzani uliokuja bara ni wa nani? Kikwete na Dr. Slaa.
Kapteni